Athania, tukiangalia sifa ya pili, taatu zaujati ala zawjiha, ni mwanamke kwenda kumtii mumewe. Mwanamke mwenye sifa ya pili ambaye ni mzuri katika ulimwengu huu, katika dunia hii, ni yule mwanamke ambaye ana sifa ya kumtii mumewe, ana sifa ya kumsikiliza mume wake. Wa idha amaraha ata'atuhu, na pindi mume wake anapomuamrisha mwanamke huyo huwa anamtii. Idha amaraha biamrin la yukhalifu shar'u, lakini ni pindi anapomuamrisha jambo ambalo halipo kinyume na sheria. Mwanamke ambaye ni mcha Mungu, mwanamke ambaye anamjua Allah jalla fi ula, ni yule mwanamke ambaye akiamrishwa na mumewe jambo ambalo kwamba ni la kisheria, anamtii mume wake kama yule. Huyo ndio mwanamke ambaye ni mzuri. Almar'atu saliha, mwanamke aliyekuwa mwema na mzuri, la tujibu fi amrin yukhalifu shar'a, hawezi kutekeleza amri ya mumewe ambayo inakwenda kinyume na sheria. Fa innahu la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati alkhaliq, kwa sababu hakuna kumtii kiumbe katika kumuasi yule aliyeumba. Sawa, mwanamke katika mambo ambayo yatakwenda kumuingiza katika pepo ya Allah jalla fi ula ni kumtii mume wake, lakini haina maana ya kwamba kumtii mume wake amtii mpaka katika yale ambayo ya kumuudhi Allah jalla fi ula, yale mambo ambayo yanamkasirisha Allah, Allah aliyoyaharamisha, mwanamke yule hafai kumtii mumewe, anatakiwa amtii Allah jalla fi ula kama anaitaka pepo ya Allah mwanamke kama yule. Hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, idha sallat almar'atu khamsaha, pindi anaposwali mwanamke swala zake tano, ikawa anaswali kama Allah jalla fi ula alivyomwamrisha mwanamke yule, wasamat shahraha, na akafunga mwezi wake wa Ramadhani mwanamke kama yule, kama inavyotakiwa na Allah jalla fi ula, wa hafidhat farjaha, na akahifadhi uchi wake, akalinda tupu yake, ikawa hayuko tayari kwenda kuziniwa kinyume na mume wake. Wa ata'at zawjaha, na akamtii na mume wake, dakhalatil jannata, ataingia peponi mwanamke kama huyo. Haya ni mambo ambayo mwanamke akiyafanya basi moja kwa moja ameipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hebu tuangalie kwenye majumba yetu. Je, wanawake ambao tuliowamiliki, je, wanawake ambao tuliowaoa, sifa hizi nne zinapatikana? Jiulize, mke wako anaswali swala tano ndani ya nyumba yako? Jiulize mke wako, je, anafunga mwezi wa Ramadhan? Jiulize mke wako anahifadhi na kulinda tupu yake ama uchi wake, ikawa hakuna mwanamume mwingine ambaye anaijua ladha ya mwili wa mwanamke yule isipokuwa wewe mume wake? Je, muangalie mke wako anakutii wewe katika yale ya kumridhisha Allah jalla fi ula, au yuko kinyume na maamrisho ya Allah jalla fi ula? Ikiwa mwanamke atakuwa na sifa ambazo zimetajwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema mwanamke huyo ni peponi. Bali kwenye riwaya ya hadith Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema ya kwamba siku ya Kiyama ataambiwa mwanamke yule achague mlango wowote wa pepo anaotaka kuingia. Lakini leo wake zetu, wanawake wa leo, wanawake wa kisasa wapo kinyume na sifa hizi nne za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mwanamke ambaye ni mzuri ni yule mwanamke ambaye atakuwa na sifa ya kumtii mume wake katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kayaridhia. Fakad thabata fil hadith, kwani hakika imethibiti kwenye hadith, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe katika kumuasi aliyeumba. Mwanamke yule mume wake, lau mathalan, natoa mfano, mume yule labda pengine anakunywa pombe, mume yule labda ni mraibu, anakula mugokaa au mairungi, akaweza kumwagiza mke wake kwa sababu ni mke wake, akamwambia nenda kaninunulia kitu fulani kwa mtu fulani. Mwanamke yule hafai kumtii mume wake akamkasirisha aliyemuumba ambaye ni Allah jalla fi ula. Lakini je, leo lawezekana? Ikiwa sisi wenyewe ambao ni wanaume tuna shaka ya kwamba mugokaa ni haramu au mairungi ni haramu, vipi mwanamke yule atajua hichi ni haramu akatae kumtii mume wake katika hilo? Wapenzi katika imani, kullu muskirin haram, kila kinacholewesha ni haramu, na kila ambacho ukila kwa wingi cha kulewesha, basi hata uchache wake pia kinakuwa ni haramu ukinywa kama akikulewesha. Kwa hiyo wapenzi katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kwenda kumtii kiumbe katika yale mambo ambayo Allah jalla fi ula ameyakataza, ukaweza kumfurahisha kiumbe chengine. Hadithi hii ni sahihi, kaisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7520. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.